Makhuwa kano kabaye nyumbira.
ODM. ODM. Vijana mko tayari kulinda ground? Vijana mko tayari kusimama na party leader? Vijana mko tayari kusimama na chairperson wa Kakamega? Vijana mko tayari kusimama na KEA? Sasa party leader, sisi tuko na jambo moja ambayo tunataka tukwambie. Kitu yenye tunataka tukwambie party leader, baba alikuwa ana support intergeneration conclave. Party leader, tunakuomba kuanzia leo utakapoenda katika mazungumzo na wale wa broad based ama UDA, uconsider ile intergeneration conclave. Jambo la pili ambalo nataka niseme, party leader, hawa vijana wengi chairperson Governor Barasa ndiye amewashikilia, wanateseka sana na Nyota Fund, microfinance haiwafikii. Hawa delegates wa ODM wanateseka sana. Chairperson peke yake governor ndiye amewashikilia. Oparanya amewaweka kando. Kuanzia leo tunataka tuseme Oparanya, kama umechoka uende. Tumeteseka sana na mambo ya Oparanya, wacha afunge aende. Oparanya ufunge uende. Oparanya ufunge uende. Jambo la pili, sisi hapa Kakamega, mtu ambaye ako na kifunguo hapa Kakamega ni Fernandes Barasa.
Asante. Hiyo imetosha.
Fernandes huyo ndo bwana wetu harusi.
Asante. Asante.
Mtu ambaye atakayeongea kwa Fernandes Barasa atakuwa adui. Jambo lingine, tafadhali niongee initoke, nipatie muda niongee initoke.
Dakika moja.
Asante. Sisi tuko na ombi moja. Kule Mombasa vile walitoa Hassan Joho kuwa deputy, niseme nisiseme, niongee nisiongee? Kule Mombasa vile walitoa Hassan Joho, waliweka Abdulswamad kama deputy party. Hapa Kakamega vile walitoa Oparanya, waliweka nani deputy party leader?
Asante. Asante. Nipatie mic.
Sisi tunaomba hiyo kiti ya deputy party leader, tafadhali party leader uturudishie, tupatie bwana gavana Barasa Fernandes.
Asante.
Jambo la mwisho, sisi tunaomba tukikuwa Simba ni Etaya, tutakuwa na Simba ni Italanyi. Simba ni Etaya, Simba ni Italanyi. Asanteni sana, Mungu awashukuru.
Asante. Sasa naona mnanikosea kama msimamizi wa huu mkutano. Nikisema dakika moja iwe ni dakika moja kwa sababu ya muda. Najua message imefika, lakini iwe ni 1 minute tafadhali.
ODM oye! Kakamega oye! Mimi ni kijana wenyu kutoka hapa Kakamega, kwa majina anaitwa John Wanguba Mkoya, kijana wa baba Raila Amolo Odinga, na kwa sasa kijana wa Mheshimiwa Oburu Odinga. Nimesimama hapa kama kijana wenyu hapa. Nimesimama hapa kwa niaba ya vijana ambao tumekuwa tukitembea na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuko hapa kwa sababu delegates wa Kakamega wako hapa. Party leader, chairman wa Kakamega ni mmoja na ni Mheshimiwa Fernandes Barasa. Jambo la pili, party leader, mimi hapa mbele mlioketi namuona Mheshimiwa Gladys Wanga gavana, namuona Mheshimiwa Simba Arati gavana, hao wote namuona Mheshimiwa Otuoma gavana, namuona Mheshimiwa Fernandes gavana. Mama Gladys Wanga, nakuuliza swali, ile t-shirt yako ya green ya resist ni kwa sababu ya ugavana ndiposa siku hizi hatuoni makali yenyu? Makali ya chama cha chungwa. Mheshimiwa Junet, mimi naomba kwamba baba ametuachia chama cha chungwa. Chama cha chungwa si chama cha kutishana. Chama cha chungwa si chama cha mzaa. Yule ambaye anataka kukua na sisi, tuketi katika nyumba moja, tukuwe na umoja, chama cha chungwa kiweze kuendelea mbele. Baba Raila Amolo Odinga kokote aliko anajaribu kushangaa ni kwa sababu gani watoto aliowacha wana malumbano.
Haya malumbano katika ndani ya chama cha Chungwa ni lazima yaweze kukoma. Sisi kama vijana wa Chungwa tunaulizana maswali. Ikiwa umepewa kazi kama kijana, fanya kazi. The position of the party leader, it is not a contest of age. It is not about the young, it is not about the old. This is not about a beauty contest, who is more beautiful, who is more ugly. The position of the party leader remains with Mheshimiwa Oburu Odinga, ambaye yeye, his wisdom must steer this party to the next level. We are tired, and Mheshimiwa Oburu, can you lead us where we are supposed to go? We are going to support you. We shall be with you as the young people, and we are supporting you 100%. Don't fear anything. We are ready and we are going to work with you. Asanteni sana, tukutane siku nyingine.
Ai. Vijana wamechemuka hawajachemuka? Amesema hajasema? Vijana hoe! Vijana ye! Vijana! Sasa party leader ameni request rafiki yake akuja aseme jambo moja. Bwana Salah, 1 minute. Na akikuja ningependa kutambulisha kuwepo kwa OCS ambaye anaongoza kundi ofisi kuu ya Linda Chama, Executive Director wetu Bwana Oduor Ong'wen. Asante sana.
Hamujambo wana ODM. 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 Mandugu zangu leo walihudhuria hapa, tunafurahi sana katika hii mkutano mlionayo leo kumkaribisha Jabavu Simba Party Leader Oburu Oginga. Mnajua ya kwamba kuna mikutano yalifanywa ndio yakasababisha haya mikutano yaliyopo hapa leo. Ninachowaambia mandugu zangu, nataka muielewe kwa kina. Baba mimi nilikuwa naye katika dakika zake za mwisho mpaka baba alivyofariki. Nilivyokuwa nikitembea na baba, tulikuwa tuna discuss mambo mengi, na miongoni mwao yalikuwa ni kuhusu chama. Na baba alikuwa very clear ya kuwa chama anataka kielekee wapi. Mimi niko na receipts za kuprove ya kwamba baba aliona watu wengine katika chama ni vipi, na niko nazo kwenye simu zangu hata sasa hivi. Hayo ni mambo hatutayaosha hapa mbele ya watu, lakini nachowaambia kwamba mandugu zangu, tuchunge sana kwa wale wanaojaribu kusambaratisha hii chama. Hii chama ilikuwa ni roho ya baba. Kama unampenda baba Raila Amolo Oginga Odinga, lazima unge make sure chama chake kifaulu. Baba alikuwa very clear kwenye mali alikuwa anataka chama hiki kielekee. Katika siku zingine nilikuwa tunaketi na yeye na nilikuwa najaribu kuelewa alivyokuwa akifikiria. Nilikuwa nikirusha maneno kidogo kisha nasikiza majibu. Kama vile Waswahili wanavyosema, gota gogo usikie mlio. Sasa nilikuwa namrushia kidogo, vipi unavyomuona kwa Kijaluo. Nilikuwa namuuliza, baba yo tojatenda ineno jalang'o ni nade, be wadhi tiyo kode? Kae to baba anasema aparo ni en kare, wadhi tiyo kode. En mana ni waket party mokoro mobed mojing' mondo kopo ni kata wadhi loso kode oyud ka party nigi teko mondo wadhi wakaw kombe mang'eny. Mandugu zanguni wote nichowaambia, sisi watu wa ODM tuko katika 10 bila break. Mambo ni two term. Mambo ni two term. 10 bila break. Mungu awabariki wote. Inshallah tunamwombea mzee aende akadiscuss na negotiate na Daktari Oburu kuhusu daktari aende kunegotiate na president atupatie position mzuri, lakini hatuna budi, sisi tuko katika broad base na tuko na President Ruto. Two term, 10 bila break.
Haya, DJ niwekee mziki tukaribishe minority leader aje azungumze na watambulishe wajumbe wote ambao wamefika hapa na wale ambao wamefika wakati ambapo tukiendelea. DJ weka mziki tukikaribisha minority.
Uri nalekha khukosyekho.
Haya, haya, kwa sababu ya saa, DJ, ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. Nikisema tu ODM, linda ground. ODM. ODM. ODM oye! ODM oye! Kwanza nataka kualika wabunge wenzangu, lakini kabla sijaalika nataka kufanya clarification hapa kwa niaba ya chama. Nataka kusema hivi, chama ya ODM mimi ndio nahusika na masuala ya uchaguzi. Na wakati tulifanya grassroots election ilifanyika tukamaliza. Katika vitabu vya chama, mwenyekiti ya Kakamega ni Fernandes. That's the position. That's the position. That's the position. Hello? Hello? Lakini ODM, ODM, lakini kuna watu wameweka dispute. Dispute tasikizwa, chama iko na masuala ya kusikiza dispute. Kuna dispute committee ya chama, kuna PPDT, kuna High Court. Lakini mimi naongea kulingana na vile kitabu ya chama ilikuwa inasema jana jioni. Ilisema mwenyekiti ni Fernandes Barasa. Lakini dispute ikisema, koti ikiamua vingine, mtu akishinda kotini, ashinde hiyo dispute, dispute ingine isemekane. Hiyo sasa ni mambo tofauti. Lazima tukue watu wa ukweli. Tukue watu wa huko pia ni watu wetu, ni watu wa ODM, hawa pia ni watu wa chama yetu, lakini tuendeshe chama kulingana na vile ukweli ilipo. Si ndio namna hiyo? Tumemalizana hiyo ama hatujamalizana? Na yule mtu ataonea mimi mbaya, naomba msamaha. Mimi ni hivyo tu. Watu wengi wamenipiga kwa kuongea hivi hivi, lakini executive director iko hapa, party leader iko hapa, chair iko hapa. This matter was discussed in the central committee. Na ilithibitishwa mbele yetu ya kwamba election board ya ODM ilideclare mtu anaitwa Fernandes Barasa kama chairman. Na unajua, hello, hello, na election board ndio inaamua. Election board ndio. Hata saa hii sisi wakati tulikuwa Bomas, si Chebukati alideclare Ruto, si akakuwa president. Sasa sisi si election board, hiyo mama anaitwa Awita. Lakini kama dispute itakuwa resolved, sasa wataamua vingine. Sasa namna hiyo. Jambo la pili, chama yetu ya ODM, chama yetu ya ODM iko imara sana. Tuko na watu hasidi, watu ambaye hawataki vyema kwa chama chetu. Kuna wengi wanataka tukae kwa barabara, wanataka tukae kwa street, wanataka tupigane. Wakisikia ODM imekaribia serikali, wanaanza kupata tumbo joto, wanaanza kuharisha. Si mnawajua hawa? Si unajua hawa? Mimi nataka kusema hivi, chama ya ODM ni chama ya nidhamu. It's a party of law and order. Na kamati kuu ya chama imekaa, imesema wanataka kufanya mazungumzo na vyama vingine wakianza na chama ya UDA. Sasa wewe ni nani kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa Kenya huko na makende kama hiyo? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaweza pinga? Mimi naongea na wanaume, sijui wanawake niseme nini? Lakini wanaume hawa wenzangu, wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wangapi wanasema tupitishe mambo ya chama kamati kuu vile imesema, tuone kwa mkono. Ya pili na kukumalizia, sisi tunataka kama ODM tukue kwa serikali. Chama ya ODM sio NGO.
Ya kupigania watu, ya kupeana relief food, ya kufanya hii. Chama ya ODM ilitengenezwa na baba to look for political power. Kama wewe unataka kutengeneza NGO, enda tengeneza NGO yako. Waachia sisi chama chetu. Sisi tunataka tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya 2027. Na tulisema ya kwamba hatuwezi ungana na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na pia hatutaungana na mtu yoyote ako na muungano ya nani? Hey. Kama wewe unataka kufanya mazungumzo na Wamunyoro, wewe fanya mazungumzo yako. Sisi pia tuachiwe tufanye na watu ya broad base wako hapa. Sisi pia tufanye na watu ya broad base, Governor Lusaka iko hapa. Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba the last person who will be called opposition leader ndani ya ODM ilikuwa baba yangu, Baba Raila Amolo Odinga. Wengine yote wataform serikali sasa. Tumerefuka, na mjinga akirefuka mwerevu wako wapi? Mjinga akirefuka mwerevu iko wapi? Wamezoea kufungia ODM nje. Sisi ndio watu ya kupigana na watu, sisi ndio kutetea watu, sisi ndio watu ya maandamano, sisi ndio watu ya kuongoa reli, sisi ndio watu ya kufanya sijui nini. Safari hii tumerefuka, tuko kwa meza, tuko kwa meza na hatubanduki na tu, lakini tutafanya mazungumzo kama UDA na ODM, na tutahakikisha ya kwamba ODM itapata haki yake, na tutahakikisha ya kwamba eneo zote za ODM ikiwa Western moja yao watapata haki yao kupitia chama cha OD. Kwa hayo machache, mimi nimekuwa mzee kidogo sasa, nimewacha kutusi watu, lakini nimeona juzi kuna wengine wanatusitusi, mimi nataka kurudi kwa kiwanja, lakini niwaachie hapo kwa leo, kwa sababu kuna wazee wamekaa mbele yangu. Niwache tu nifanye kwa heshima. Naomba wabunge wenzangu wakuja hapa juu ili waseme majina yao na wachache waongee, wale wana Bulindo wa hapa na Bulindo na mzee Naika ndio wataongea kwa na Mugabe kwa niaba yao, waseme tu jina peke yake. Na budget chairman.
ODM. Mimi naitwa Oku Kaunya, ni mbunge wa Teso Kaskazini. Jana party leader ulianza huko. Nataka tu kuhakikisheni wajumbe wa Kakamega na party leader wetu kuwa Wateso wanalinda ground. Asante sana.
Haya, huyu ni nominated MP anaitwa Rene Mayaka, namba yake mnaweza pata baadaye.
Asante sana ODM. Vijana oye! Kwa niaba ya vijana wa chama, mimi nataka kuambia kwamba party leader Oburu Odinga tutashikana mikono.